السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله رحمة للعالمين فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. إخوة الكرام، أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa tumeupata mwezi huu wa Ramadhan. Tulikuwa tukiomba sana kuanzia ulipoingia mwezi wa Rajabu, ilikuwa maombi yetu makubwa Mwenyezi Mungu atufikishe Shaaban. Tulipoupata mwezi wa Shaaban tukazidi kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyubalighana Ramadhan. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa ulikuwa na hamu na Ramadhani, basi Ramadhani ndiyo hii. Nini ulichopanga kufanya ndani ya Ramadhani? Na tunaona ndugu zangu Waislamu namna masiku yanavyokwenda kwa kasi. Tumeuaga mwezi wa Ramadhani tu ni kama jana, leo tuko ndani ya Ramadhani. Hakadha asbahat ad-dunya taduru bisur'atin mudhhila. Dunia ndugu zangu Waislamu inakwenda kasi mbio sana. Hata ukiangalia asbahat as-sanatu kashahri wash-shahru kal-usbu'i wal-usbu'u kal-yawm. Leo ukiangalia mwaka unafanana kama ni mwezi mmoja, mwezi unafanana na wiki, wiki inakuwa kama siku moja. Hapa tekana uwe na ibra kwamba hata wewe ndugu yangu Muislamu, ala washaki al-irtihal, huko mbali kuondoka ulimwenguni. Ikiwa kasi ya masiku ni hivi, basi hata mimi na wewe hatuko mbali, umri unakwisha, unakwenda. Tutatakikana tuutumie vizuri, kila saa na dakika tuwe tunazidisha kheri ndani ya Ramadhani hii. Kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, darsa zangu nitazungumzia kuhusu adabun wa sunan yajibu ala saimi muraatuha khilala shahri siyam, yani adabu na sunna anazotakiwa anayefunga kuzichunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tutazungumza haya, ni mengi, lakini kadri ya ufahamu wetu, kile kichache ambacho tunakifahamu tutawazungumzia. Ikiwa ndani yake tutapata faida, falillahi alminna. Kwa hivyo tutakuwa pengine na Jumapili ile tutazungumza adabu za siyam, pengine kutakuwa na masali fulani pia kusaidiana ili saumu yetu iende vizuri, tufunge ala akmali wajhin, namna nzuri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kufunga. Saum, ndugu zangu Waislamu, ina sunna nyingi na adabu ambazo wamezieleza ulama na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la kwanza katika sunanu siyam, as-suhur, ni kula daku. Miongoni mwa sunna ambazo kubwa na zilizosisitizwa, yani jambo ambalo limewekewa mkazo, ni kula daku. Tunazungumza hili kwa sababu pengine Muislamu ataona kule kula daku ni mapendekezo ya mtu, yeye aamue ale ama asile. Lakini tukufahamishe kwamba kula daku ni ibada, kama vile ukisali wapata thawabu na ukila daku wapata thawabu, inaingia katika ibada vile vile, kwa sababu matendo ya muumini yanakwenda na nia. An-niyatu tuqallibu al-'adata ibada, nia huligeuza jambo lile ambalo la kawaida tu likawa na ibada, kwa sababu ya nia. Unakula daku kwa nia gani? Sababu ni nini? Ikipatikana kwamba ile sababu ndiyo inayotakiwa, kule kula daku kwako ni thawabu na ibada. Ni kama mfano Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati alikuwa anawaeleza masahaba kuhusu njia nyingi za sadaka, akawaambia baada ya kutaja mambo mengi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata mmoja wenu akistarehe na mkewe ni sadaka. Masahaba wakashangaa, qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahwatahu fayakuna fiha ajrun, fayakuna lahu fiha ajrun, inakuwaje tena mtu kustarehe na mkewe, mambo ya kawaida hayo, inakuwaje iwe sadaka, mtu anapata thawabu, jambo ambalo ni kawaida? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun, nielezeni huyo bana asingestarehe na mkewe, akienda kwa mwanamke wa haramu anapata dhambi? Qalu na'am, wakasema ndiyo, ni zina. Akamwambia basi ikiwa ameweza kujua mimi shahawa zangu nataikana kuziweka hapa, kadhalik fiha ajr, anapata thawabu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Kwa hivyo atakuwa huyu amestarehe kwa njia inayotakikana na amejihifadhi na uzinifu kwa kustarehe na mke wake. Kwa hivyo tusichukulie kwamba kula daku ni jambo la kawaida. Ajma'at al-ummatu ala istihbabihi wa annahu la ithma ala man tarakahu. Ijma' ya ulama, jumhur ulama wamekubaliana bila khilaf kwamba kula daku ni jambo ambalo limependekezwa, ni jambo bora na ni muhimu, lakini hamna dhambi atakayeacha kufanya hivyo. Ambaye hata kula daku hapati dhambi, isipokuwa amepoteza thawabu, amejinyima nafsi yake thawabu. Kwa hivyo ni jambo ambalo muhimu sana. Imekuja katika Sahihaini hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka. Hadithi yapatikana katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Hadithi hii ameipokea sahaba anaitwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mtume anasema tasahharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri barakatun, kwa sababu kule kula daku hupatikana baraka, kuna baraka katika kula daku. Alafu hadithi nyingine imekuja katika Sunanun Nasai ambayo ni isnadun jayyid, hadithi ya sahaba anaitwa Al-Miqdam bin Ma'ad Yakrub radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بهذا السحور فإنه الغذاء المبارك. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi hii ya Miqdam bin Ma'adi Yakrub anasema alaikum bihadha as-suhur, jilazimisheni, yani watakana musiache, mudumu na hii tabia. Jambo gani? Huku kula daku. Mtu ajilazimishe hasa, sio kwamba ufanye ni mambo ya khiari, la. Mtume anasema jilazimishe, chukulia kwamba ni muhimu kula daku. Kwa sababu gani? Anasema fa innahu alghidha'u almubarak, kwa sababu daku ni chakula chenye baraka, ni chakula, ndani ya chakula kile kuna baraka. Na sababu albaraka wametaja baadhi ya shurahu alhadith, wanasema mambo matatu baraka yenyewe inakusudiwa. Jambo la kwanza, yuqawi saima, kile chakula kinampa nguvu mwenye kufunga. Sababu ya pili, wayunshituhu, kile chakula daku lile linamfanya awe mchangamfu. Alafu sababu ya tatu, yuhawinu alayhi siyam, inamsababishia saumu iwe yani inapita ile saumu rahisi. Yani yeye atakuwa amefunga hata hana habari kuna saumu, anafunga akiwa yuko sawa na nguvu zake na mchangamfu. Huwezi kumwona mnyonge kama wengine tunaowaona ndani ya mwezi wa Ramadhani, huwa ni kama ni mtu amefiliwa maskini, hana raha, mara analala tu ovyo, alafu hasira nyingi. Utashangaa hata wengine ndani ya maofisi wale mabosi watu wanaogopa kuwakabili ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wewe akishakuona tu uso wake unabadilika na anakuwa mkali kweli kweli, hata kusikia habari zako, pengine kutukana na watu, anaharibu hata saumu yake. Kwenda ikawa inachangiwa pia na ile saumu imembana zaidi. Kwa hivyo kula daku ndani yake kunapatikana baraka na usahali wa ile saumu yako. Na ndugu zangu Waislamu, hapa jambo moja tuambie, sisi kiongozi wetu na mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha kama waumini analotuletea tulichukue. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii ni amri ya Allah, analokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lichukueni, lifanyieni kazi, na alilowakataza muliache. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hashr. Alafu katika surati An-Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in tuti'uhu tahtadu, wakati nyinyi mutakuwa mnamsikiza Mtume, mnamtii, mnafuata agizo lake, basi mtapata hidayah. Tahtadu, Mwenyezi Mungu anawapa iman, Mwenyezi Mungu anawajalia kuwa katika mstari mzuri, yani mnapata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa suala la kula daku, unapokuwa wewe huli daku, umeyapuuza maoni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, kama wewe waweza kufunga ukishafuturu tosha, kwa sababu mwenyewe uko sawa, wewe humshindi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguvu alizonazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe humfikii kabisa. Kuna wakati Mtume alikuwa akifunga siyamul wisal. Siyamul wisali ni saum, Mtume alikuwa anafunga siku 6 mfululizo ama 7 na hali chakula. Masahaba walipomwona Mtume anafunga hivi na wao wakataka kufunga, akamwambia la tasumu siyama alwisal, akamwambia hakuna, msifunge saumu hii, hamruhusiwi. Fa inni lastu kahayatikum, musijifananishe na mimi. Kweli ninalofanya tekana muliigize, lakini sio hili, mimi sio kama nyinyi. Fa inni lastu kahayatikum. Mtume, hii ni kauli yake. Kuna maneno watu wakisema basharun la kalbashar, kuna watu hudhika sana.
Yani upande na wazimu, shirki, kufri kabisa. Mtume ni mwanadamu, si mwanadamu, kwa sababu limesemwa na mtu wa kawaida, lakini mwenyewe anasema fa inni lastu kahayatikum, mimi sifanani na nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi, lakini mimi sifanani na nyinyi kabisa, mimi ni mwanadamu tofauti na nyinyi. Mtume akaeleza sababu, asema innani abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi huwa nalala, Mola wangu ananilisha ananywesha. Yani mimi hata ukaniona sikula na sinywi, lakini Mola wangu ananilisha na ananywesha. Kwa hivyo mimi nina nguvu ambazo hana mwingine. Kwa hivyo msifunge siyamul wisal. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe kama huli daku kwa sababu ushafuturu, wewe huna wasiwasi utafunga, lakini kwa nini usiyathamini mapendekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini usithamini rai yake? Kwa nini alilolisema Mtume wewe hulioni ni kubwa na ni muhimu? Sasa pengine unaweza toa sababu kwamba hapana, mimi bana kuamka usiku nile daku huwa nashinda vibaya sana, ni kila usiku. Pengine una matatizo gani? Tumbo linakaaje? Unasikia ugonjwa gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo si sababu pia lazima ule daku, hata ueleze sababu zako mia, maadamu Mtume amesisitiza alaikum bihadha suhur, jilazimisheni, lazima kuleni ile daku. Hizo sababu zako zote hamna. Kwa sababu gani? Yatahaqqaqu as-suhuru bikathiri ta'ami wa qalilihi walau bijur'ati ma. Daku si lazima ule sahani nzima, si lazima ule chakula kingi, la, kula daku hata kitu kidogo. Ule chakula kingi, ule kidogo ni daku. Walau bijur'ati ma, hata kama ni kunywa glasi ya maji, hata kama ni kula tende tatu au tende moja, una glasi ya maji, hiyo imetosha, ni daku. Kwa hivyo huna sababu ya kuacha kufanya hivyo. Katika Musnad ya Imam Ahmad imekuja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-suhuru barakatun fala tad'uhu walau an yajra'a ahadukum jur'ata ma'in fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala al-mutasahhirin. Sasa hapa ndio utajua faida kubwa ya kula daku na hasara unayoipata. Dini haifai uende na maoni yako. Ad-dinu bilittibai la bilibtidaa. Wewe ndani ya dini huna maoni, dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini imekamilika. Alafu Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahzab anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sikiza aya hii katika sura Al-Ahzab, Allah anasema wama kana limu'minin, hamna ruhusa, haifai kwa Muislamu yoyote, muumini yoyote mwanamume, wala mu'minatin wala mu'min mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale Mwenyezi Mungu na mtume wake wataamua jambo lifanywe, watasema kwamba fanyeni hivi, aliyakuna lahumul khiyara min amrihim, alafu waumini wawe wana ushauri wa pili baada ya amri ya Mwenyezi Mungu. Yani Allah akisema fanyeni hivi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni ukosefu, ni utovu wa adabu ukae mahali unajadili lile jambo kwamba mimi bana naona siwezi fanya hivi kwa sababu hii na hii. Unatoka kwenye mfumo wa imani, unakwenda kinyume na adabu ya dini. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na atakayemaasi Mwenyezi Mungu na mtume wake Kumuasi ni kwamba uache lile anataka ufanye, ulipuze ambalo amekwambia ulifanye. Allah anasema ukifanya hivyo faqad dhalla dhalalan mubina, hawa watu sampuli hii wamepotea upotevu wa wazi. Kwa hiyo hapa utaona kwamba kufanya jambo zuri, hata ukaeleza sababu zako, kula daku. Na Mtume anasema katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ambayo iko katika Musnad ya Imam Ahmad, alaika as-suhuru baraka. Mtume anasema kula daku ni baraka, as-suhuru barakatun fala tad'u, kwa sababu hiyo msiache kula daku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walau an yajra'a ahadukum jur'ata ma'in, hata kama mmoja wenu atapiga tama la maji, yani usiache kula daku, hata kama ni kunywa glasi ya maji, nusu ya glasi ya maji, hata kama ni kula tende mbili au tatu, usiache, kuleni daku, sababu ndani kuna baraka. Na neno baraka ikitoka kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, ndugu zangu Waislamu. Baraka inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo kilifanya wabarikiwa, si jambo utaliacha tu hivi rahisi. Alafu Mtume katika hadithi mwisho anasema fa inna Allah. Kwa nini Mtume anasisitiza usiache kula daku? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna, wanawasalia ala almutasahirin, wale wanaokula daku. Sasa hapa angalia hizi habari ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anawasalia wanaokula daku. Na unajua maana kusaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-salatu min Allahi rahmatun was-salatu min al-malaikati istighfarun. Mwenyezi Mungu kukusalia anakumiminia rahma zake. Mwenyezi Mungu anamimina rahma kwako. Na rahma moja ndugu zangu Waislamu ni kitu kikubwa sana. Mmoja katika wanazuoni anasema nadharatun bi'aini rahmatihi taj'alu al-kafira waliya. Mwenyezi Mungu akimwangalia mara moja kwa jicho la rahma mja wake, upo uwezekano kafiri akabadilika akawa wali. Nadhara wahida, Mwenyezi Mungu kumwangalia kwa jicho la rahma mja wake hata kama ni kafiri, kwa sababu ya rahma moja ya Allah amemwangalia kwa jicho la rahma, pale pale hufanyika mabadiliko katika maisha yake yule mtu, anaweza akawa walii mkubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu anakusalia ukila daku kwa sababu ya wewe kula. Kwani kuna uzito gani hapa? Kuamka ule daku, tabu iko wapi? Shida iko wapi? Na ukifanya lile tendo Mwenyezi Mungu anakusalia. Ni jambo kubwa sana, si jambo dogo, ni ibada kubwa ndugu zangu Waislamu. Na wewe umri wako ni mdogo, mfupi, kila ukijua hili nikifanya napata thawabu, kwa nini unapuuza? Ingelikuwa ni shilingi 100 inaingia kwa akaunti yako, ungefanyaje? Ungeliacha sema shilingi 100 tu, ungeona ni muhimu. Ikiongezeka 100 pale akaunti yako inakuwa, si ndivyo? Sasa thawabu, jambo ambalo rahisi tu kula, wewe unaona uvivu maskini kuamka ule, na ndani yake kuna baraka, kuna rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakusalia. Kwa hivyo wanaokula daku, Mwenyezi Mungu na malaika wanawasalia, na malaika wanapokusalia wanakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sala ya malaika ni istighfar. Na ujue kiumbe kama huyu akiomba kwa Mwenyezi Mungu hanyimwi. Malaika ibadul mukramun khalqun athar, ni viumbe watakatifu hawa, hawana la yaasuna Allah ma amarahum, hawana maasia, hawana muda wa kulala, hawana muda wa kazi kufanya kazi, wao ni ibada tu. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Kwa hivyo hawa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu harudishi dua yao, wanakuombea wewe msamaha. Sasa wewe kama una mazoea huli daku, basi kula kwa sababu usaliwe na Mwenyezi Mungu, malaika wakusalie, upate baraka za Mwenyezi Mungu, upate rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu